Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu kupitia kurasa mbalimbali za kijamii, yaani Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na YouTube. Nawaalika katika kipindi mkipendacho cha maswali ya Usuyo Imani. Swali letu la leo linaulizwa na msikilizaji wetu John Martin kutoka jimbo la Mtwara, anayeuliza swali lake kwa kuanza akisema, Kanisa Katoliki linatufundisha kwamba kwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kililipia deni la kale, yaani dhambi ya asili ama dhambi ya Adam na Hawa, na kikakomboa dhambi zote za dunia. Anataka kujua, je, ni kwa nini tunazaliwa na dhambi ya asili wakati Bwana wetu Yesu Kristo alishalipia kwa kifo chake pale msalabani? Wapendwa katika Kristo, jibu fupi ni kwamba tunazaliwa na dhambi ya asili kwa sababu tunairisi kutoka kwa wazazi wetu wale wa kwanza, yaani Adam na Hawa au Adam na Eva. Wapendwa, wakati tunaendelea kujibu swali hili, tuanze kwanza kujua kwamba nini maana ya neno dhambi ya asili. Wapendwa, dhambi ya asili ni kukosa utii kwa Mungu ambako kulitendwa na wazazi wetu wa kwanza. Kukosa utii kwa Mungu ni dhambi ambayo ilitendwa na Adam na Hawa. Tunaona haya kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 aya ya 8 hadi aya ya 16. Pia Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 401 inatueleza nini maana ya dhambi ya asili. Ni kukosa uaminifu kwa Mungu, ni kukosa ama kwenda tofauti na agano la Mwenyezi Mungu, na hii ndiyo dhambi ya asili. Na hii dhambi ya asili inakuja kwetu ama inaingia katika wanadamu wote kwa njia ya kuambukizwa kutoka kwa wazazi wetu wale wa kwanza, yaani Adam na Eva. Kumbe kizazi chote kilichozaliwa kutoka katika uzao huu wa Adam na Eva wanairithi hii dhambi ya asili. Wapendwa, tunazaliwa na dhambi ya asili kwa sababu tunairithi kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza, yaani Adam na Eva. Ndio kusema mtoto anazaliwa na dhambi ya asili sio kutoka tu kwa wazazi wake wale wanaomzaa, isipokuwa tunashirikishwa kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza, yaani Adam na Eva. Kwa maneno mengine, dhambi ya asili ina kikomo kwa mtu binafsi, sio kwa kundi la watu, bali kwa mtu binafsi. Yaani kwa njia ya ubatizo, maji ya ubatizo na Roho Mtakatifu ndiyo kikomo cha dhambi ya asili. Huwezi ukasema kuwa wazazi wetu wamebatizwa, kwa hiyo watoto hawawezi kuwa na dhambi ya asili. La hasha. Ndugu yangu John Martin, nanyi wasikilizaji na watazamaji wetu wa kipindi hiki cha maswali ya Usuyo Imani kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ni ukweli usiopingika kuwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kililipia deni la dhambi ile ya kale, yaani dhambi ya asili au tunaita dhambi ya Adam na Eva, na kuondoa dhambi zingine zote ambazo tunakuwa tumezitenda sisi wanadamu. Hii ni injili mpya, ni tangazo la kwanza la wokovu kuwa uovu utashindwa na binadamu atainuliwa kutoka dhambini, yaani kutoka kule alikopotea. Pale Mungu alipomwambia nyoka, nami nitauweka uadui kati yako na huyu mwanamke, nani yeye atakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Tunayasoma haya kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 3 aya ya 15. Naomba tuelewe vizuri, tusibaki katika ile dhana au uelewa wa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kwamba kinaleta wokovu wa wanadamu au kuondoa dhambi ya asili bila kujihusisha kwa kufanya jitihada zozote. Kumbe sisi tunapaswa kuingia katika huu wokovu wa kuondolewa hii dhambi ya asili kwa njia ya kufanya jitihada. Kwa kila anayehitaji kukombolewa kutoka kwenye hii dhambi ya asili, kutoka katika utumwa huu wa dhambi, utumwa wa mauti, lazima afanye jitihada za pekee. Ndipo Mtakatifu Agustino anasema, Mungu ametuumba sisi pasipo sisi, lakini hawezi kutukomboa sisi pasipo sisi. Wapendwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, anaendelea kutueleza kuwa kanisa linatufundisha licha ya Kristo kufa kwa ajili ya dhambi zetu, na Mungu ametupa uhuru wa kuingia katika neema hiyo ya wokovu, neema inayohusisha kifo na ufufuko wake, yaani kwa njia ya ubatizo ambayo ni sakramenti inayotutakasa dhambi zetu na ile dhambi ya asili, inatufanya kuwa watoto wa Mungu na watoto wa kanisa. Kwa njia ya ubatizo ndipo mwanadamu anaanza safari yake ya ukombozi, yaani kujinasua kutoka kwenye ile dhambi ya asili, dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, ile dhambi ya Adamu na Eva. Kwa njia ya ubatizo ndipo mwanadamu anajikwamua kutoka kwenye sehemu ile au njia ile ambayo amepotea, yaani njia ya dhambi, na kumgeukia Mwenyezi Mungu kwa njia ya maji na ubatizo. Hivyo anafanywa kiumbe kipya, anaamua yeye mwenyewe. Na kumbe kama ni mtoto mdogo anabatizwa kwa imani ya wazazi au walezi wake. Kutokana na upendo huo wa Mungu kwetu sisi, hatulazimishi kuondokana na njia ambayo sisi tunaichagua, bali anatupa uhuru wa kuchagua na kupokea wokovu ambao ametuletea kwa kifo na ufufuko wa mwanaye. Kumbe ni kazi yetu kuchagua kupokea huo wokovu ama kukataa. Na huu ndio utimilifu wa upendo wa Mungu kwa wanadamu. Yaani katika upendo wa Mungu kuna uhuru ndani yake. Kumbe hapa na sisi tunajifunza kuwa tunapotaka kuwaonyesha watu upendo, tunaposema tunawapenda wenzetu, lazima tuache kuwawekea masharti, tuwaache wawe huru na tusiwalazimishe katika kutimiza upendo. Wapendwa katika Kristo, nihitimishe swali letu hili kwa kusema kuwa Kanisa Katoliki linatufundisha kuwa Bwana wetu Yesu Kristo ametukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, yaani katika ile dhambi ya asili, dhambi ya Adam na Eva, kwa njia ya kifo na ufufuko wake. Lakini sisi kila mmoja mmoja anaanza kuingia katika hizo neema za wokovu za kukombolewa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Kumbe tusibweteke kukaa tu na kuona kwamba kwa njia ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo sisi tumeshakombolewa, tukakaa tukiwa tunasubiri utukufu wa Mungu, tukawa tunasubiri kwenda mbinguni. Kumbe lazima tujibidishe kwa kuanza kwa njia ya ubatizo, kupokea sakramenti ya ubatizo ambayo inatufanya kuwa watoto wa Mungu na watoto wa kanisa, inatutia alama isiyofutika na kuwa watoto wa taifa teule la Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru e Mungu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunaomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho haya kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.